Mpendeza katika mbingu na katika nchi, katika bahari na katika vilindi vyote.
Amen. Rudia tena.
Maana najua mimi ya kuwa Bwana ni mkuu,
Ninajua mimi ya kuwa Bwana Mungu ni mkuu
na Bwana wetu yu juu ya miungu yote.
na Bwana wetu yu juu ya miungu yote.
Bwana amefanya kila lililompendeza
Bwana amefanya kwa maisha yangu kila lililompendeza yeye,
katika mbingu na katika nchi,
katika mbingu na katika nchi,
katika bahari na katika vilindi vyote.
katika bahari na katika vilindi vyote.
Amina.
And now the grace, kwa sauti. And now the grace, kwa sauti. Surely goodness and mercy. Amen. Salimia jirani kushoto, kulia, nyuma, mbele, mwambie kwamba my God is greater than all gods in the world. Unaweza kaa mbele zake Mungu Baba. My God, I know that my God is greater than all gods. Ni maneno ya Daudi mwana wa Yese aliyekuwa mfalme wa Israeli, mtu ambaye alikuwa mtaua, mtu ambaye alikuwa ni mcha Mungu, mtu ambaye alipigana vita na wafalme, mtu ambaye aliangamiza Goliathi kwa jiwe moja tu, mtu ambaye alipoona vita vinaendelea, akiona ya kwamba Waisraeli wanatoroka, huyu mtu akakasirika, akasema hapana, najua Mungu ambaye mimi ameniokoa. Haleluya! Biblia Takatifu inaongea Daudi akafika Psalms 135 and verse number 5, akasema, no, I know that my God and that my God, I know and I know and that my God is greater than all the gods. Hata kama inaonekana kama kuna miungu, hata kama inaonekana kama kuna vinyago na sanamu, hata kama kunaonekana kuna wachawi wakubwa na waganga, and one thing I know and I believe is that my God is greater than all gods. Na ya kwamba Mungu wangu kila wakati yeye huwa anafanya lile ambalo linampendeza. Yale ambayo Bwana ananifanyia kwa maisha yangu ni baadhi ya mambo ambayo Bwana Mungu huwa yamempendeza. Wakati ambapo aliniponya magonjwa, ilikuwa ni ishara wazi ya kwamba imempendeza nipate uponyaji. Wakati ambapo alinikomboa, ilikuwa ni ishara tosha ya kwamba amependezwa nipate kukombolewa. Wakati ambapo alinisamehe dhambi zangu akaniokoa, ilikuwa ni ishara tosha ya kwamba imempendeza. Akaona ya kwamba mimi pia ninafaa hata kusamehewa na kuokolewa. Na wakati miungu ilikuwa imeinuliwa, na wakati wachawi na waganga na maadui walipokuwa wamezingira kona zote, Bible inasema David mwana wa Yese akasema, mimi ninajua hata kama kuna miungu ndio, lakini mimi ninajua Mungu wangu ni mkuu, na ya kwamba ni mkuu kuliko miungu yote. Ni maneno ambayo Daudi anasema, na ndiposa Zaburi 126 verse number 1 akasema ya kwamba wakati Bwana Mungu alirejesha mateka wote wa Sayuni, tulikuwa kama watu wanaota ndoto. Maana kuna mambo Bwana alitenda, na vinywa vyetu vikajaa kicheko na furaha, na tukamwimbia Bwana wa mabwana, maana ni yeye peke yake aliyetuokoa, maana ni yeye peke yake aliyetukomboa, maana ni yeye peke yake aliyetukumbuka, maana ni yeye peke yake aliyetuona, maana ni yeye peke yake aliyeshuka kwa ajili yetu, maana ni yeye peke yake hakika alituhurumia, maana ni yeye peke yake wakati wa mateso alikuja, maana ni yeye peke yake wakati tumefinyiliwa aliteremka chini, na akafungua vifungo vyote, na tukapata kuwa salama.
Maana ni yeye peke yake. Wakati miungu ilikuwa imeinuliwa, wakati mapepo na majini ilikuwa imeinuliwa ili ya kwamba ikiweza ikatumeza tukiwa hai. Nilifikiria nikapata kujua ya kwamba my God is greater than all gods, so I cannot fear anything, for I know that my God is greater than all gods. Ni maneno ya Daudi anaongea anapokumbuka yale Bwana amemtendea, anapofikiria mahali Mungu amemtoa, anapokumbuka vile ambavyo Saulo angemuua, lakini Mungu akasimama upande wake. Anapokumbuka vile maadui wote waliinuka, wakasema huyu anastahili kuuawa, ndiposa Daudi anasema hapana, haikuwa kwa nguvu ya uwezo wangu mimi mwenyewe, lakini kuna Mungu ambaye ni mkuu, na yeye ni mkuu kuliko miungu yote, na kila wakati yeye ni Baba anayefanya lile ambalo limempendeza. Ni maneno ya Daudi mwana wa Jese. Jameni, anasimulia matendo makubwa yake Bwana, mambo ambayo Bwana alikuwa amewatendea, ndiposa akajua ya kwamba Mungu wangu ni mkuu, ni kwa sababu aliona miungu hiyo iliyokuwa imeinuliwa, aliona vile maadui walikuwa wamejikinai, aliona vile watu walikuwa mpaka wamejiinua, wakaona kama wako na miungu ambayo ni kubwa, lakini baadaye Daudi akapata kutambua ya kwamba hata kama kunaweza kuwa na miungu ingine, lakini Mungu wangu ni Mungu juu ya miungu yote, maana yeye ni mkuu kuliko yote, maana yeye kila wakati huwa anafanya mambo ambayo imempendeza. Inampendeza Bwana mtu abarikiwe, inampendeza Bwana mtu ainuliwe, inampendeza Bwana mtu aponywe magonjwa, inampendeza Bwana mtu apate kufunguliwa, inampendeza Bwana mtu apate kazi, inampendeza Bwana njia za zikafunguliwe, inampendeza Bwana ndoa ikabarikiwe, inampendeza Bwana nyumba ikabarikiwe, inampendeza Bwana mtu akaokolewe, inampendeza Bwana aliyetasa apate watoto, inampendeza Bwana anayetaka kuoa afunguliwe njia, inampendeza Bwana milango ikafunguke, inampendeza Bwana dhambi likasamehewe, inampendeza Bwana tukapata kuinuliwa, inampendeza Bwana kajaza Roho Mtakatifu, inampendeza Bwana tukapata kuwa na neema, inampendeza Bwana tukapata kuwa na kibali. Maana Baba wetu aliye mbinguni kila wakati huwa anafanya yale ambayo anampendeza katika nchi na katika bahari na hata mpaka ndani ya vilindi vyake. Mungu huwa anatenda mambo makubwa ajabu mno. Ni maneno Daudi mwana wa Jese aliyoongea wakati alikuwa amekaa chini akikumbuka, na ndiposa Zaburi 124 akasema, kama sio Bwana aliyekuwa pamoja nasi. Sasa Israeli jamani, mukaseme ya kwamba kama sio Bwana aliyekuwa upande wetu, wakati ambapo maadui walikuwa wameinuka, wangetumeza tukiwa hai, lakini ni Mungu Baba aliyetuokoa, lakini Mungu Baba aliyetukomboa, lakini Mungu Baba aliyetuhurumia, lakini Mungu Baba aliyetutembelea, lakini Mungu Baba aliyetutetea, lakini Mungu Baba alitupigania. Ndiposa akasema kama sio Bwana huyu Mungu ambaye ninaongelea, ambaye ni mkuu kuliko miungu yote, I don't care vile vitu ambavyo maadui zangu wanaweza kuwa wanategemea. I don't care kama kuna miungu wameinua. I don't care kama kuna vinyango wameinua. I don't care kama wachawi na waganga wameitwa, na ni watu ambao hata pia wameogopewa. One thing I know is that God, my God is greater than all gods. Hata kama watakuja wamekusanyana, ninajua Mungu wangu ni mkuu kuliko miungu yote. Ninajua kwamba yeye ni Baba anayeweza. Ndiposa Zaburi mlango 20 na mstari wa 7 Daudi akasema, hao wanataja majina ya magari, wengine wanataja mpaka farasi za vita, lakini nasi tunataja jina la Bwana Mungu wetu. Tukilitaja tunapata ukombolewa, tupolitaja tunapata kubarikiwa, tukitaja tunapata upendo kuinuliwa. Maana wengine wanataja miungu yao, wamekosa kujua na kufahamu ya kwamba Mungu wetu ni mkuu kuliko miungu yote. Mbona unakaa maisha shaka na uoga? Yaani wewe hujajua Mungu ambaye amekuokoa, yaani wewe hujajua Mungu ambaye unamtumikia, yaani hujajua Mungu ambaye unamuomba mpendwa. Daudi akasimama mbele ya watu wote katikati ya kusanyiko na akasema, for I know that my God is greater than all gods. Ilikuwa ni ishara tosha ya kwamba anashusha chini miungu yote, anainamisha chini na anaikanyagia chini, Inua Bwana Mungu wa Israeli, ya kwamba ninajua Baba wewe ninayekuabudu. Nimeona miungu imeinuliwa, nimeona uchawi ikifanyika, nimeona majini ikiinuliwa, lakini Baba na mimi leo hii ninakuinua juu ya yote. Before I know that my God, you are greater than all gods and that you can do everything, my God. So today I worship you and I bless you. I lift you on high, for I believe and I know that you are greater than all gods. Hata kama wamejikinai nayo, hata kama kweli wamejidai namna gani, hata kama wanasema nitaona mahali kataenda, Baba nitaenda, maana maandiko imeniambia kitabu ya Zaburi 135 verse number 6 ya kwamba Bwana Mungu anafanya kila lililompendeza. Baba, kuna watu wananionea. Baba, kuna watu wananionea wivu. Baba, kuna watu hawataki niendelee. Lakini mchana wa leo juu ya haya madhabahu nimesimama na kutangaza ya kwamba ninajua Mungu wangu, wewe ni mkuu kuliko miungu yote, na ya kwamba kila wakati Jehova wewe unatenda kila lililopendeza wewe, na kama imekupendeza nibarikiwe, nitabarikiwa. Hawatakufa, watakuwa wanashuhudia, maana Baba imekupendeza ya kwamba nipate kukombolewa, ya maana Baba imekupendeza ya kwamba nikapate kubarikiwa, maana Baba imekupendeza nikanunue mpaka shamba, maana Baba imekupendeza nikajenge mpaka nyumba, maana Baba imekupendeza nikapate mpaka kazi, maana Baba imekupendeza nikapate watoto, maana Baba imekupendeza maisha yangu ikaendelea mbele, maana Baba inakupendeza mimi nikaishi tena. Ndiposa Daudi akasema ya kwamba mimi sitakufa bali nitaishi, nikasimulia matendo yake Bwana. Wakati anapoongea hivyo ndani ya kitabu cha Zaburi 118 ya kwamba mimi sitakufa bali nitaishi, anafika chapter 135, David anasimama mbele ya kusanyiko la wana wa Israeli, anawafungua macho yao, anafungua mioyo yao ya ndani, kujua kwamba Mungu ambaye tunamwabudu, Mungu ambaye tunamtegemea, Mungu ambaye ametuita, Mungu ambaye ametuokoa, yeye ni mkuu kuliko miungu yote, yeye ni mkuu kuliko majini yote, yeye ni mkuu kuliko vinyago na sanamu zote, yeye ni mkuu kuliko wachawi na waganga, yeye ni mkuu kuliko fedha na dhahabu, yeye ni mkuu kuliko mpaka masomo yote. David anasimama katikati ya watu, anaanza kuambia kuhusu Bwana Mungu wake, anasema Baba, mimi ninajua ya kwamba wewe ni mkuu kuliko miungu yote. Nimeona ndiyo ikiinuliwa, lakini wewe ni mkuu kuliko yao. Baba yangu, wewe ukisimama, miungu yao yote inainama chini. Baba yangu, wewe ukisimama, vinyago zao zote zinavunjika. Ndiposa David akakumbuka vile ambavyo hata Wafilisti walichukua sanduku la agano wakapeleka kwa nyumba ya Dagoni miungu yao. Na Bible inasema kufika masaa ya asubuhi walipata Dagoni ameanguka chini, wakaona pengine kwa bahati mbaya, wakainua mara ya pili. Kufika masaa ya asubuhi kesho yake wakapata Dagoni amevunjika vipande. Bible inasema ya kwamba wakaitama, wakasema tutapata shida, na wakawa wamepigwa na majibu wao wote. Ndipo wakajua kuna Mungu Israeli ambaye ni Mungu ambaye hawezi akachezewa. Ndiposa wakaitana wote, na Bible inasema wakaenda kwa wakubwa, wakasema what can we do ili ya kwamba sanduku la agano la Mungu wa Israeli tukapate kurudisha mahali tumelitoa. Ikabidi wakaambiwa hamtarudisha bure, itawagharimu, itabidi mkanunue mkokoteni, itabidi mtafute sadaka maalum ili ya kwamba mrudishe ile sanduku. Bible inasema wakaambiana ya kwamba kama tutarudisha ile sanduku, basi tutaisha wote, maana Mungu amekasirika na sisi. Ni nini hili tuambia jamini ya kwamba tuende tukachukue sanduku la agano? Tusome ndani.
Biblia kanisa lake Bwana, ili upate kujua kwamba Mungu huyu ambaye tunaongelea habari zake ni mkubwa zaidi. Upate kujua huyu Mungu wapendwa, ambaye tunaongelea habari zake ni Mungu ambaye hawezi akashindwa. Na wakati unajua Mungu ambao unamwabudu, unapoongea kama Daniel chapter 11 verse number 32, ya kwamba wanaomjua Bwana Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makubwa. Unapofahamu Mungu ambao amekuita, hautakaa kwa uoga na kwa shaka, utashika imani na kujua kwamba Mungu wangu ni mkuu kuliko miungu yote, na ya kwamba kila wakati imempendeza Bwana mimi nikapata kubarikiwa na kuinuliwa. Kila wakati imempendeza Bwana ya kwamba nikapata kuona wema wake na fadhili zake. Kila wakati imempendeza Bwana ya kwamba nikapata kuendelea maishani. Kila wakati imempendeza Bwana apate kunisamehe dhambi na makosa yangu. Kila wakati imempendeza Bwana ya kwamba nikapate kuishi kwa amani. Ndiposa Daudi akasema, mimi najua ya kwamba Mungu wangu ni mkuu, ni mkuu kuliko miungu yote. Akianza Psalms 135 verse number 1, anaanza na kusema sifuni Bwana, sifuni Bwana, sifuni Bwana. Watu wamsifu Bwana, watu wamwinue Bwana, watu wamwabudu Bwana, wasimulie matendo yake makubwa ambaye amewatendea. Na Daudi akasema ya kwamba huyu Mungu ambaye ninaongelea habari zake, yeye ni mkuu kuliko miungu yote. Haitunikia kama kuna watu mahali ambao wamesimama na miungu yao. One thing I know is that my God is great and is greater than all gods. Hata kama itakuja in thousands, I only serve one God, the creator of heaven and earth and everything in the world. Huyu Mungu ako na uwezo wapendwa. Yeye ndiye Mungu ambaye ametuokoa. Yeye ndiye Mungu ambaye ametukomboa. Yeye ndiye Mungu ambaye ametuhurumia. Yeye ndiye Mungu ambaye aliniokota nikiwa chini. Yeye ndiye Mungu ambaye alinipenda wakati wanadamu wote waliokuwa wamenichukia. Watu walikuwa wanasema anastahili kufa huyo. Yeye ndiye Baba aliyesema hapana. This is my vessel, I want him to serve me. He is the only God ambaye alikuwa jamii na huruma juu yangu wakati wote walinikataa. Bible nasema Daudi akasema, I know my God is great and that my God is greater than all gods. Wapendwa, nawaambia mchana wa leo wa tarehe 9 ya kwamba Baba wa mbinguni ni mkubwa. Hapana kuishi kwa uoga na kwa shaka. Mwamini Baba yako aliye mbinguni, maana ni mkuu kuliko maadui zako. Wacha kupatia maadui zako attention yako. Wewe mwelekezee Bwana Mungu moyo wako, na macho yako ikapate kumuona sawa sawa. Bible nasema kitabu cha Waebrania ya kwamba huku wapendwa, mkimtazamia Kristo Yesu mwenye kuanzisha imani na kuimaliza, yeye ndiye ako na uwezo na mamlaka juu ya maisha yetu. Hatutapatia maadui zetu attention yetu, maana kuanzia leo tunajua ya kwamba Mungu wetu ni mkuu na ya kwamba yeye ni mkuu kuliko miungu yote, kuliko vinyago na sanamu zao, kuliko uchawi na wachawi wenyewe. Mungu wetu amewashinda wote wapendwa, and because he lives we shall face tomorrow. Lazima tutabarikiwa, tutaendelea, tutakaa dunia hii kwa muda na kwa miaka ambayo Mungu ndiye alipanga. Hatutakufa kabla ya wakati, maana Mungu wetu ni mkuu kuliko miungu yote. Yeye ndiye Baba wa rehema, yeye ndiye Mungu mwenye rehema, yeye ndiye Mungu mwenye huruma, yeye ndiye Mungu mwenye upendo, yeye ndiye Baba anayetujali, asinzii wala halali, atulindaye. Mtakatifu wa Israeli. Wapendwa, msaada wetu ni kwake inapatikana, hata kama mambo inaenda mrama. Those who trust in the Lord are like Mount Zion, which can never be shaken, but it was forever. And as mountains surround Jerusalem, so the Lord God himself surrounds us from now and forevermore. I am not alone from now. Kunaye yeye anayenizingira, kunaye yeye anayenilinda, kunaye yeye anayenitunza, na yeye ni mkuu kuliko miungu, yeye ni mkuu kuliko maadui, yeye ni mkuu kuliko uchawi, yeye ni mkuu kuliko mapepo, yeye ni mkuu kuliko majini, yeye ni mkuu kuliko irithi, yeye ni mkuu kuliko mapepo ya ukoo, yeye ni mkuu kuliko vyote. Wapendwa, wakati Baba amesimama, ninataka niwaambie mchana tu wa leo, ikiwa ni ibada ya kumshukuru Baba wa mbinguni kwa mambo ambayo ametutendea. Wakati ambapo David anaongea akikumbuka mahali Bwana amewatoa. Ukisoma hiki kitabu cha Zaburi wapendwa, kuanzia chapter 135 kuendelea mpaka mwisho wake 150, hakuna mahali tena David alilia, alikuwa ni shukrani pekee, mpaka anasema mshukuru Bwana kwa kweli ni mwema, fadhili zake.
Ni za milele. Ni maneno ya David mwana wa Jese, mpaka anasema mshukuru Bwana kwa kuwa ni mwema, maana fadhili zake ni za milele. Mpaka anaongea na anaongea vile ambavyo anapaswa kushukuriwa, maana fadhili zake kweli za milele, zimetuhifadhi, zimetulinda, zimetutetea wapendwa kwa neema. Kuna mahali Baba ametutoa, kuna mambo Jehova ametenda, kuna miujiza Bwana ameperform in our lives wapendwa, mpaka kufika mchana tu wa leo. Kama unaweza kaa chini polepole na uanze kutafakari na kujirudia, ukitaka kujua mahali Mungu amekutoa kwa huduma ya Liberty, unaweza pata ufahamu ya kwamba kweli kama Mungu angenileta mahali hapa, maisha yangu ingekuwa imeharibika. Kama Mungu angeleta kwa madhabahu, mimi ningekuwa wapi leo hii? Maana Bwana alinihurumia, maana fadhili zake za milele. Na wakati ambapo utakumbuka mpendwa, hata utasukuma ili umtumikie Bwana, maana kuna mahali Mungu amekutoa. Hii maombi watu wanacheza nayo ndio imetuokoa. Hii maombi wapendwa imetukomboa. Hii maombi wapendwa imetufungua. Hii kukesha watu wanacheza nayo, hii kufunga watu hawataki kufunga. Ndio vitu ambavyo wapendwa zilimtoa kwa minyororo ya shetani, zilimtoa ndani ya shimo ya udongo ya utelezi. Hii vitu kufunga, kuomba na kukesha, mambo ambayo wengine wamelemewa, mambo ambayo wengine huona ni upuuzi, mambo ambayo wengine huona ni ujinga. Si ndio jamii imenisaidia mpaka leo hii. Ndiposa nimesema juu ya madhabahu, ninaongea kama David in the book of Psalms 135 and the verse number 5, for I know that my God is great and that my God is greater than all gods. Maana kuna mahali amenitoa, maana kuna miujiza amenifanyia wapendwa, maana kuna vifungo zilikatika kwa ajili ya maisha yangu. Baba akitaka nibarikiwe, Baba akitaka niinuliwe. I am what I am today by the grace of Jehovah. It is not by mighty, by power, not by power, but it is by the grace of God ya kwamba tumekombolewa leo. Mtu akikumbuka mahali Yesu amemtoa, mambo ambayo Bwana ametenda, miujiza ambayo wapendwa imetendeka. Na ndiposa Daudi akasema, wakati Bwana aliwaokoa mateka wa Israeli, tulikuwa kana kwamba tunaota ndoto. Kuna mambo Bwana alikufanyia, ulikaa kana kwamba ndoto unaota, ulikaa kana kwamba sio wewe. Vile ambavyo ulipata kazi unayofanya leo, ilikaa kana kwamba ndoto unaota. Vile ambavyo ulipata watoto ulionao, ilikaa kana kwamba ni kuota unaota. Vile ambavyo ulipata nyumba ulionayo, ilikaa kana kwamba ni kuota unaota. Vile ulifika mahali umefika leo hii, wengine ni kana kwamba unaota. Sio wewe wa kwanza kuwa kana kwamba unaota. Maana Biblia Takatifu imeniambia, Psalms 126 verse number 1, David akasema ya kwamba wakati Mungu Baba arejesha mateka wa Zayuni, tulikuwa kama watu wanaota ndoto, maana vinywa vyetu vilijaa kicheko, tukawa na furaha na shangwe, maana ilikuwa kama tunaota. Ndiposa akasema David, 137 Psalms, akasema ya kwamba jameni wapendwa, ndani ya Biblia hii nataka nikwambie leo ya kwamba kando ya mito ya Babeli, hapo ndipo tuliketi tukaanza kulia, tulikumbuka Zayuni, mambo ambayo Bwana alitutendea, na ndiposa waliokuwa maadui zetu tena wakakuja wakasema ya kwamba tuwaimbie, na waliokuwa tena wametutenga, Bible nasema wakasema ya kwamba wanataka wapate furaha kutoka kwetu, kando ya mito ya Babeli. Hapo ndio tuliketi wapendwa, tukalia tulipokumbuka Zayuni. Sasa ni maneno wanaongea, wakikumbuka mahali Bwana amewatoa, wanasimulia ushuhuda mpaka wanasema, kando ya mito ya Babeli, hapo ndio tuliketi sisi tukalia, tulipokumbuka Zayuni, mambo ambayo Bwana ametutendea jamini. Na Bible nasema walikuwa wafungwa wetu, tena walikuja wakasema tuwaimbie, na waliokuwa wametuonea tena wakasema wanataka tuwape furaha, maana kuna mambo Bwana ametenda. Na unaposoma Psalms 126, tena David akasema mataifa wataona na kusema Bwana amewatendea mambo makubwa zaidi. Kuna mahali Baba ametutoa, ametenda mambo makubwa zaidi wapendwa. Tulikaa kana kwamba tunaota ndoto, tulikaa kana kwamba sio sisi, lakini wapendwa ilikuwa ni sisi. Wengine you are healed mysteriously, hawezi ukaeleza vile uliponywa wapendwa. Wengine ulifunguliwa na hawezi ukaeleza. Wengine.
Na miujiza imetendeka kwako, hata wakati wengine unakaa chini unashangaa kuliendaje. Wengine maisha ilikuwa imeharibika, shetani alikuwa anataka uwe jambazi uharibike ulimwenguni. Baba alikuhurumia. Mbona mpendo usijirudie, uanze kujenga aliye ndani ya moyo wako, uanze kusema kama sio Bwana jameni aliyetenda kazi hii yote, ni nani angeweza kuniokoa? Ni nani angeweza kunikubali? Ni nani angeweza kunielewa? Ni nani angeweza kunivumilia? Ni nani angeweza kunipokea? Dhambi zote ambazo nilifanya the people here, hata wengine mimba mlizitoa, lakini Baba alikuhurumia. Kuna mambo watu wamefanya, lakini wamekaa na wamenyamaza, lakini Baba alikuona akakuhurumia. Maana Bible imesema Psalms 135 and verse number 6 ya kwamba anafanya kila linalompendeza, ilimpendeza uokolewe, ilimpendeza ukombolewe, ilimpendeza ufunguliwe, ilimpendeza uoe mke, ilimpendeza upate mume, ilimpendeza mpate watoto, ilimpendeza mkombolewe, ilimpendeza mbarikiwe. Umbali mmefika ni Jehova, umbali tumefika ni Jehova wapendwa. Kama si yeye alikuwa upande wetu, na mpaka leo wengine wanasema huyu Mungu amewatendea mambo makubwa zaidi. Kunayo mambo Bwana ametenda ndani ya maisha yetu wapendwa. Mbona leo niwache maombi? Mbona leo niwache kufunga na kukesha? Mbona leo niwache uvumilivu? Mbona leo niwache Kristo wapendwa? Mbona leo nitamani kule mahali Yesu amenitoa? Si aliona naenda kuangamia, ndiposa akaniokoa, ndiposa akanihurumia, ndiposa akanisamehe, ndiposa Bible imeniambia Matendo ya Mitume chapter 13 and verse number 38, Paulo akasema kwa huyo mnahubiriwa msamaha wa dhambi kwa Yesu Kristo peke yake. And verse number 39 akasema na kwake kila anayemwamini anapata kuhesabiwa haki katika mambo ambayo angeweza kuhesabiwa haki mbele za wanadamu. Mahali waliona sina haki ya kubarikiwa, Baba aliona niko na haki pia nami. Waliona pengine wengine hamfai kusoma, leo hii umesoma to the level umefika. It is just by the grace of God that you are what you are today, my fellow believers. Ni Baba aliona ni haki, hata pia sisi tuendelee. Wala mama boma ilikuwa imefungwa, Mungu aliona ni haki ifunguliwe, na Mungu akataka ifunguliwe kupitia kwako wewe ambaye alikuvuta katika neema, akakuleta mahali hapa mpendwa, ili usikie injili ndio unasikia na mafundisho yenyewe yanafundishwa hapa, ili Mungu abadilishe maisha yako. Ndiposa Daudi akasema ya kwamba wakati Mungu Baba arejesha mateka wa Zayuni, tulikuwa kama waotao ndoto jamini, na watu wakasema Mungu wao amewatendea mambo makubwa zaidi. Kuna mambo Bwana ametenda, kuna mambo Jehova ametenda, kuna miujiza Jehova ametenda, kuna magonjwa Yesu ameponya, kuna vifungo Yesu alifungua. Wengine wazazi walijaribu kukusaidia, wapendwa, haingeliwezekana. Kuna watu hata wanaenda kwa waganga, sikupenda waende kwa waganga, lakini hali imewasonga, wanatafuta msaada kwa ajili ya mtoto wake, lakini yote iligonga mwamba. When God delivered you, you were like a person that was dreaming, but it was really you, ya kwamba Bwana amekuokoa, amekukomboa na amekufungua, amekubariki na amekuinua na amekufanya uwe jinsi ulivyo. Ni kwa nini alifanya hiyo mpendwa? Ili ikajulikana ya kwamba Mungu wako ni mkuu kuliko miungu yote. Mungu wako ni mkuu kuliko wachawi na uchawi wao. Watu ambao walikusimama wakakuonea, watu waliweka kiapo wakasema utabarikiwa. Mungu aliposimama juu ya nchi akasema lazima utainuliwa. Mbona leo unaweza wacha wokovu? Mbona leo unaweza wacha imani? Mbona leo unakataa kufunga? Mbona leo unakataa kukesha? Kumbuka wewe ulipokea injili mahali hapa na ulianza kujenga imani yako. Mbona leo umeanguka mpendwa? Mbona leo bidii imeenda? Mbona leo mambo ya Mungu ni mzigo? Umesahau mahali Mungu amekutoa. Wapendwa, anza kuangalia maisha yako. Kama sio Bwana aliyekuwa pamoja na wewe, kama sio Mungu wa Israeli aliyekuangalia kwa macho ya huruma akaona kuokoa kukomboe, Jua imekoma, haukuwa naweza kujisaidia, haungeweza kujiokoa mpendwa, lakini Yesu Kristo wa Nazareti alikuelekeza mahali hapa. I remember nikiweka mkono wangu na Baba akakufungua. Anza kuangalia maisha yako mpendwa, tangu ulipokuja huduma hii mpaka leo, ni mambo gani Baba amekutendea? Ni wapi Bwana amekutoa? Nataka nikuulize leo hii, ni nani angekuvumilia? Nilikuwa naambia upendo Friday kwa kesha, dada mmoja hapa ambaye mapepo ilimtesa. Nakumbuka nikiita watumishi wa Mungu wanisaidie, wakaanza kunipatia mashauri, wakasema nimfukuze kanisani, mwingine akasema nimpeleke Mathare hospitali, ya kwamba yeye ni mwenda wazimu. Moyo wangu ikamhurumia. Sasa kama sio Jehova aliyesimama, jamii dada kama huyo angelikuwa wapi leo hii? Kama Mungu Baba angesimama, ndiposa Daudi amesema ya kwamba kando ya mito ya Babeli hapo ndipo tuliketi tukaanza kulia, tulipokumbuka Sayuni sisi, mambo ya Bwana alitutetea, na ndiposa walikuwa wametuteka nyara, waliokuwa tena wametufunga wakarudi, wakasema tuwaimbie sisi, na tena Bible nasema waliokuwa wametuonea, nao tena walikuja, wakasema wanataka furaha, tuwapatie furaha. Wana wa Israeli wakasema itakuwaje tuimbe nyimbo za Bwana katika nchi ya kigeni? Walipokumbuka Sayuni wapendwa, mambo ambayo Bwana aliwatetea, mahali Mungu alikuwa amewatoa, walikuwa na kila sababu ya kusema mshukuruni Bwana, maana fadhili zake ni za milele. Unaposoma Zaburi 134, Bible inasema ya kwamba nyinyi watumishi wake Bwana, mnayemwabudu usiku na mchana, mwinulieni Bwana mikono yenu nyinyi, msichoke na msilemewe, maana Baba ametenda mambo ya ajabu. Ukisoma Zaburi 133 and verse number 1, David akasema tazama jinsi ilivyo vyema wandugu wakae pamoja kwa upendo, kwa umoja na furaha, ni kama mafuta inaanguka kutoka katika ndevu ya Haruni. Hiyo jambo la ajabu. Zaburi 132 verse number 1, Bible imeniambia na Mungu akumbuka Daudi na mateso yote aliyotaabikia. Daudi ndiye aliweka nadhiri, akaweka sitakubali mimi kope za macho yangu kufunguka, sitaenda kwa kitanda kulala mpaka nimjengee shujaa wa Yakobo hekalu, maana kuna mahali amenitoa, maana kuna mambo amenifanyia, maana kuna umbali amenileta. Daudi akasema haya mambo yote wapendwa, ya kwamba Bwana ametenda, ya kwamba Bwana ameniokoa, ya kwamba Bwana amenikumbuka, ya kwamba Bwana amenihurumia. Nashangaa wakati watu wanakombolewa, wanaanza kuona aibu kusema mambo Bwana amewatendea, lakini wakati shetani alikuwa anawatesa, alikuwa anawatesa tu hadharani, hakuona haya na hakuona aibu, alikutesa hadharani na kila mmoja akajua maisha yako yameharibika. Hata walikuwa wamekuroga wewe, mpaka wakashangilia wakaweka pati wakisema maisha yake imeharibika, imeenda vile tulitaka. Nataka niwaambie leo hii, Zaburi 135 verse number 6 akasema ya kwamba Bwana ametenda kila linalompendeza, ya kwamba Bwana alikuhurumia mpendwa, ilimpendeza Bwana uokolewe. Nimeona leo hii hata wengine nikiongea mahali Mungu amewatoa kwa mikono yangu, wengine wanajikwaza, wanasikia mbaya. Nitaongea na nitaongea as long as si uongo ni Baba alitenda. Inamtukuza Baba yangu wa mbinguni. Watu hapa kuvaa nimewafundisha, watu hapa kuoga nimewafundisha, watu hapa kusugua meno nimewafundisha, watu kutengeneza nywele nimewafundisha, kila kitu wapendwa nimewafundisha. You are what you are today, not by power nor mighty, it is by the grace of God. Ndipo Daudi akasema ya kwamba kando ya mito ya Babeli tulikaa, tukaanza kulia kwa uchungu tulipokumbuka Sayuni, mambo Bwana ametutendea, mambo Bwana ametenda, Baba ametutendea wapendwa, Baba ametuinua. Hii ndio ibada ya mwisho ya shukrani kwa 2018. Watu wanaenda kusimulia matendo yake Bwana. Hii ni ibada ya mwisho ya Thanksgiving kwa 2018 wapendwa. Ile ya pili itakuwa mwezi wa pili. Nataka nikwambie.
Leo hii kumbuka mahali Bwana amekutoa, kumbuka mambo Baba ametenda, kumbuka njia Mungu alifungua, kumbuka vile ambavyo Bwana alikusamehe dhambi na makosa akakuokoa, akakufanya kuwa ulivyopendwa. Nataka nikwambie mchana wa leo ya kwamba haujakuja hapa kwa bahati mbaya. Wewe ambaye shetani anakudanganya kwamba utoroke, inakwambia the devil is a liar. Anataka haribu maisha yako. Shetani anataka urudi mahali Yesu alikutoa. Shetani anataka maisha yako iangamie. Mpigeni shetani atawatoroka. Mkaribieni Bwana atawakaribia. Kuna shetani anawavuta nyuma. Kuna shetani ameweka mawazo mabaya. Kuna shetani anawaambia kwamba hapa ni pabaya. Nataka nikwambie leo hii ya kwamba hata kabla nikutana na wewe ulikuwa na watumishi wa Mungu wengine, lakini Bwana hakuwa amewapatia neema ya kusaidia maisha yako mpendwa, ili uwe vile ulivyo leo hii. Hiyo neema ilikuwa ni juu yangu. Bwana akanijalia hiyo neema ya kwamba nikuelekeze, nikuombee, na Baba akakufungua. Ndiposa Daudi ameniambia, Bwana aliporejesha mateka wa Zayuni, tulikuwa kama wanaoota ndoto. Kuna watu walipoenda hata ushago kwenu, watu walishangaa kama ni wewe. Walikuuliza na umebadilika namna gani, walishangaa. Shetani mbona anakudanganya, anakupatia mawazo mabaya ila kuangamize. Yesu, ukemee shetani na umkatae, na useme shetani, mimi nimekumbuka mahali Mungu alinitoa, aliponikomboa ilikuwa kana kwamba ni ndoto ninaota, lakini ilikuwa ni ukweli ya kwamba Jehova alinikumbuka, ya kwamba Jehova ameniinua. Some of you wakati navaa nguo, naona vijana hapa wanavaa mashuti wanakuwa smart. Shetani anakasirika, alitaka uwe unabeba gunia, alitaka uvae matambara, alitaka ukae kwa mbolea, alitaka ukule takataka, alitaka utupie chakula kama umbwa. Shetani wapendwa ni muongo. Wakati Bwana alikuokoa alikuwa na lengo na maisha yako wapendwa. Kuna watu ambao Mungu ameokoa mahali hapa. Mungu anataka mrudi na habari njema kwenu manyumbani, ili boma lipate kuokolewa na kukombolewa. Ndiposa Daudi akasema ya kwamba wakati Mungu Baba arejesha mateka wa Zayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Na mataifa wakasema Bwana Mungu wao ametendea mambo makubwa zaidi, ametenda mambo yasiyo ya kawaida, ametukomboa, ametuokoa, ametufungua, ametubariki, ametuinua. Jamani, kumbuka mahali Yesu amekutoa, miujiza ambayo ametenda kwa maisha yako, umbali huu amekuleta. Uko na kila sababu ya kumtukuza Bwana, uko na kila sababu ya kumsifu Bwana, uko na kila sababu ya kusema kama Daudi, msifuni Bwana, maana fadhili zake ni za milele. Msifuni Bwana, maana fadhili zake ni za milele. Simama kwa miguu zako kila mmoja, mikono yako unainua mbele zake Bwana. In the name of the Lord. Yangu.